Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel yetu hii ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa ya namna mbalimbali yanayohusu maswala ya tiba zetu za asili. Nakusihi sana, kama ni mara yako ya kwanza kwa kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nichukua fursa hii ya wewe kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Darasa la leo nitachambua maana halisi ya ndoto kwa yule aliyeota ndoto ya kuvua samaki. Darasa letu la leo nitachambua kimukhtasari juu ya uotaji wa ndoto kwa yule ambaye aliyeota ndoto ya kuvua samaki. Nitatoa maana kama tatu za muotaji yule ambaye aliyebahatika kuweza kuota ndoto ya kuvua samaki. Maana halisi ya kwanza kabisa kwa wewe ambaye uliyeota ndoto ya kuvua samaki, na katika tafsiri za ndoto zinatofautiana tofautiana kulingana na mhusika alivyo. Pili, zinatofautiana kulingana na mandhari ya uotaji. Vile vile pia inatofautiana na mazingira ya muotaji ameyaonaje katika hiyo ndoto yake. Kwa hiyo inaweza ikawa kwamba ni watu wawili walioota ndoto moja, lakini maana zao ziko tofautiana. Mimi hapa nikaota ndoto ya kuvua samaki, yule akaota ndoto ya kuvua samaki, lakini baadaye tukija tukitafsiri hiyo ndoto nakutana muda mwingine zinapishana. Kutokana nini? Kutokana na mazingira, kutokana na uonaji wa mandhari katika uotaji wa yule mtu. Vile vile hutegemea na kichwa chake huyo mtu, sababu kuna watu ambao tunabahatika kwamba tukiota kitu basi uhalisia wa kile kitu kinatokea, na kuna watu wengine ambapo tukiota basi hicho kitu muda mwingine hatuoni dalili yake wala ishara yake kutokea. Kwa hiyo hapa uwezo au karama Mungu alizotupa sisi wanadamu katika utofauti wa uotaji, basi tumetofautiana katika vichwa vyetu hivi. Sasa yote na yote tuangalie tu maana ya mtu aliyeota ndoto ya kwamba amevua samaki. Ukiota ndoto umevua samaki, sawa. Ukiota ndoto umevua samaki, maana yake ni dalili ya wewe kupata wingi wa riziki katika maisha yako. Ukiota ndoto unavua samaki, basi ni dalili ya wewe kuweza kupata wingi wa riziki katika maisha yako. Hii ni maana ya kwanza. Nimezungumza kwamba nitazungumzia maana tatu za uotaji wa ndoto ya samaki. Maana ya pili au tafsiri ya pili ya uotaji wa ndoto ya samaki. Ukiota ndoto unavua samaki kwa mkono, si kwa wavu wala sio kwa doano, umevua kwa mkono, yani wale samaki unawashika wewe kwa mkono. Maana yake ni nini? Maana yake ya wewe uliyeota ndoto unavua samaki kwa mkono, basi ni kupata wingi wa riziki na kupata utajiri katika maisha yako, pamoja utazidishiwa baraka. Ni kupata wingi wa riziki, vile vile kupata utajiri katika maisha yako na kupata wingi sana wa baraka. Hii ni maana ya pili kwa wewe ambaye uliyeota ndoto ya kuvua samaki lakini kwa mkono. Ni kupata wingi wa riziki, ni kupata utajiri katika maisha yako na kumiminiwa baraka katika hicho kipato katika maisha yako, basi utapata wingi wa baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni maana ya pili. Maana ya tatu, ukiona umeota ndoto ya kuvua samaki lakini wale samaki wadogo wadogo, sawa. Ukiona umeota ndoto ambayo inakuonyesha kwamba umevua visamaki basi vile vidogo vidogo, hii ni dalili ya wewe kupata dhiki katika maisha yako. Hii ni dalili ya wewe kuweza kupata dhiki katika maisha yako. Kwa hiyo ukiona umeota ndoto ya kwamba umevua visamaki vidogo vidogo, ni dalili ya kukabiliwa na dhiki fulani katika maisha yako, na vile vile kujawa na wasiwasi na hofu katika mambo yako ambayo unayoendea. Sawa. Kwa hii Ni dalili ya wewe kuweza kukabiliwa na dhiki fulani katika maisha yako, na vile vile kupata wasiwasi, kupata hofu katika mambo yako juu ya kuharibika. Kwa hiyo hizi ni maana tatu ambazo zinaashiria ndoto ya mtu ambaye anayevua samaki. Kama utakuwa una ushauri au utakuwa na maoni ya namna yoyote yale, basi usisahau kuacha maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini. Vile vile tunahitajia mchango wako kwa hali na mali juu ya uwezeshaji wa channel yetu hii. Kwa chochote utakachokuwa umejaliwa, basi namba ya mchango ipo katika sehemu ya screen hapa inapita. Na kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi unaweza ukafika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Mawasiliano yetu yapo katika sehemu ya description hapo chini, na katika skrini pia namba zangu za simu zinapita. Kwa chukua namba yangu ya simu kwa jambo lolote lile unalolihitajia, basi nipigie simu, utapata msaada mahala kokote ulipo, uwe ndani ya Tanzania au uwe nje ya Tanzania. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kupambania hilo swala lako au jambo lako au shida yako likaweza kukaa sawa. Vile vile tuna biashara hii ya asali. Hii ni asali ya nyuki wadogo. Hii kama unavyoiona. Hii ni asali ya nyuki wadogo. Hii hapa hii. Ipo nyingi tu, kwa kama utahitaji ipo. Sawa, kama utahitaji pia namba zangu za WhatsApp ziko hapo, tafute tuwasiliane, basi nitakupa maelekezo na nitakupa bei ya elekezi ya hii asali ya nyuki wadogo ambayo ina faida kubwa sana. Nitakuja kuandaa darasa lake kwa ajili ya hii asali ya nyuki wadogo. Hii asali ya nyuki wadogo.